Bana, Diamond Platnumz tunafahamu ya kwamba yuko huko nchini Marekani katika shughuli zake za kimuziki, na mpaka muda huu tangu afike nchini Marekani amekwisha fanya ngoma ya pamoja na msanii wa kike mkubwa kabisa kutokea pale nchini Marekani ambaye tunamfahamu kwa jina la Ciara. Sasa habari nzuri kubwa kwa mashabiki wa Diamond Platnumz ni kwamba Diamond sio Ciara tu ambaye amefanya naye wimbo wa pamoja, bali hadi msanii mkubwa kabisa kutokea pale nchini Marekani na duniani kwa ujumla, tunamzungumzia Breezy, ukipenda muite Chris Brown. Diamond pamoja na Chris Brown tayari bwana wameshaanza kufanya session zile za studio wakiwa na ngoma za kawaida kabisa. Sasa inaonekana kabisa kwamba Diamond Platnumz amezidi kugongelea misumari kuweka ule ukubwa wake hapa barani Afrika, kwani hapa Tanzania, nchini Tanzania tayari ameshaonyesha ukubwa wake kwa miaka mingi sana na hana mpinzani mpaka kwa muda huu. Na sasa hivi Diamond anachozidi kukifanya kuweka zile safari za mara kwa mara za pale nchini Marekani ni kuhakikisha anafanya korabo na wasanii wakubwa, ambapo tayari Ciara amekwisha fanya naye kazi, lakini pia kuna msanii mwingine wa hip hop ambaye alishawahi kufanya kazi na Chris Brown, tayari yeye Diamond amekwisha fanya naye. Lakini sasa tunaambiwa kwamba Diamond Platnumz tayari amekwisha fanya ngoma na session kadhaa ambazo zimebahatika kuonekana ya kwamba tutarajie Diamond Platnumz featuring Chris Brown kwenye mdundo mmoja. Diamond Platnumz anazidi kuliwakilisha taifa la Tanzania vizuri kabisa kwa kazi zake za kimuziki, kwani kipindi cha miaka ya nyuma alikuwa akifanya korabo na wasanii wakubwa kama Rick Ross, Ne-Yo na P Square, lakini kwa muda huu tayari Diamond Platnumz tayari amekwisha kamilisha korabo zake tatu au mbili ya Ciara pamoja na msanii wa hip hop mkubwa kutokea pale nchini Marekani, na hii session ambazo zinazidi kuendelea kati yeye na Chris Brown. Sasa kwenye upande wa comment unaweza kuweka comment yako kuhusiana na hichi ambacho kinachozidi kufanyika na Diamond Platnumz. Hii ni Fim Online, mimi naitwa Dimswat, so kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa habari zaidi za kiburudani. Mpaka pale baadaye, bye bye.